Moja kati ya maagizo ya Mwenyezi Mungu ni kuhusiana na kuzaa na kuijaza dunia. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 28, kwa wale wa Kristo, Biblia inasema Mungu akawabariki na kuambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kumiliki. Kwa kumbukizi hii, inapotokea tatizo ama jambo ambalo linapelekea maagizo ya Mungu yasiende sawa, lazima tuhojiane, lazima tujiulize. Hii ni Afya Tips na mimi naitwa John Justin John Alet. Je, unaofahamu wote kuhusiana na PID? Haya ni maambukizi ya mirija ya uzazi, na PID ni kifupi cha Pelvic Inflammatory Disease. Hii ni hali inayotokea wakati bakteria wanavamia na kusababisha maambukizi katika mirija ya uzazi au sehemu zingine za pelvic. Hali hii moja kwa moja inaweza kusababisha ugumu wa kushika mimba na matatizo mengine ya uzazi. Leo tunaye Dr. Beni kutoka Afya Chap. Atatueleza zaidi kuhusiana na PID na pengine nini kifanyike.
PID maana yake ni pelvic inflammatory disease, ni uambukizo katika njia ya via vya uzazi. Kiufupi sana, PID inaweza ikasababisha ugumba katika mazingira yafuatayo. Ikitokea tu haikutibiwa kwa wakati, hiyo PID ikaenda kwenye chronic PID, inaweza ikasababisha ugumba kwa sababu vile vimelea vinaweza vikaathiri ile mirija, zile fallopian tubes. Ikiathirika ile mirija, ikipona inapona na makovu, na hivyo husababisha kuziba ile mirija. Kwa hiyo kiufupi sana, njia mojawapo ambayo PID inaweza kusababisha ugumba ni kwa njia hiyo ya kuziba mirija, ambapo kwa kweli ikiziba yote miwili, ina maana hapo huyu mwanamke hawezi kuzaa tena kwa njia ya kawaida, itabidi apandikize. Kitaalamu tunaita IVF, in vitro fertilization. Kwa hiyo tibu PID kwa wakati na uchukue hatua mapema.